Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Bado. Na mtazamaji, ni msafara huo tumeweza kusikia sauti za Watanzania wakiimba tutaonana, tutaonana, tutaonana. Ni kweli tuna imani hiyo kama tutaonana. Haya ni maeneo ya Chang'ombe sasa. Keko bado ni Keko hii kuelekea maduka mawili kama sikosei hapa, kama naona vizuri. Watu ni wengi na barabara ni nyembamba na watu ni wengi zaidi barabarani. Mtumishi, umesikia hayo nyimbo zinazoimbwa na maneno yanayotolewa.
Umeona mpaka vijana wanatoa yani weka
Vijana wanatoa kuoneka chini ya hao ndio wamachinga anaozungumza mtumishi, bila shaka. Tafadhali.
Ni wale machinga nilikwambia kwamba unapoanzia pale, unapoingia tupo, unapoanzia Ilala Boma kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakuja mpaka uwanja wa Karume, Machinga Complex, unavuka unaingia Chang'ombe Mataa, ndio hilo ni Machinga
Ilala Boma, ndio ndio. Kuna soko maarufu sana pale
Machinga Complex.
Complex.
Machinga. Nyuma hapo pale mkoa opposite hivi Karume, ndio
Hili ndio inaitwa Karume. Kuna Karume na Machinga Complex. Karume ndio ile yenye ambaye mchanganyiko uliona pale watu pale.
ndio.
Alafu kishavuka pale ukiingia sasa hapa VETA hapa ndio hapo sasa unaiacha ile ndio umeingia pale unapokaa sasa, kama unataka kwenda Temeke na sasa unataka uende ukatafute uwanja wa Taifa sasa.
Ndio
Ndio hawa watu nao waona hapa ambao ni wengi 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 ambao mheshimiwa aliwatetea sana. Na ni juzi
Jasiri jemedari wetu, umeona bango pale.
bango hilo
jasiri jemedari wetu. Ni kweli ni jasiri, ni jasiri kweli kweli. Ni mtu ambaye alileta, unajua hayati alileta kitu kinaitwa nidhamu kazini.
Sio ni neno gani? Sio nidhamu, sio hakutisha mtu, alileta nidhamu kazini, watu walijifahamu ni nani.
Mm.
Nakumbuka nyuma walimu walikuwa anauza vitumbua shuleni, unaenda shuleni unagundua mwalimu hayupo, unamkuta hotelini.
Mm.
Lakini kipindi hichi mwalimu unamkuta kwa wakati, watoto wanasoma. Yaani kwa kweli acha tu, tunamkumbuka kwa mengi.
Kwanza kitendo tu cha mwananchi kukaa na kuandika ule ujumbe kwamba pale ambapo atapitishwa pale Mheshimiwa Rais, niweze kuonesha tu ile ishara kwamba nimeandika hiyo kwa upendo.
Mm.
Hivi unazungumziaje tukio hili? Yule ambaye ameandika bango lake tu kuonyesha tu pale.
Yule amebeba ujumbe wa watu wengi, amebeba ujumbe wa watu wengi kwamba na nadhani hata picha zitakazoendelea kuonekana hilo bango litasomeka.
Ndio.
Litasomeka kwamba jemedari wetu, na kusema jemedari si jemedari kwa labda kwa hawa watu wa Chang'ombe, ni jemedari kwa taifa. Nakumbuka alivyoshughulikia mambo ya madini na dhahabu. Unakumbuka aliingia kwenye matatizo, unajua alipambana na mapapa yenye ya dunia, acha hawa Vitanzania venye nasemea nje, watu wale vita uchumi.
Mm. Mm. Vita ya uchumi.
Kwa hiyo ule ujemedari alimpa huyu kijana sio jemedari wa wamachinga wa mama, ni jemedari wa taifa, kwamba alisimama akasema fanyeni mfanyavyo, mimi nalinda mali za nchi yangu. Na ndio maana nikasema pale mwanzo, hawa aliowaacha wasije akatuletea maigizo, kwa sababu tunaelewa kabisa, wasituletee maigizo hata dakika hii, tunaelewa.
Mm. Mm.
Na hii iwe kumbukumbu kwao kwamba je, mimi nikiondoka leo huu umati naweza kuupata? Sawa, utaupata kwa ajili gani? Huu umepata kwa ajili gani? Leo tunaona mabango yanaandikwa
Na ndio wanasema hata ukiondoka jiulize umeifanyia nini
umefanyia nini Tanzania?
Mm.
Tanzania.
Sio kufanyia, waniagaji wa Tanzania.
Mm.
Leo hayati Dr. John Pombe Magufuli kalala, lakini matendo yake angalia yanasema, wanasema matendo yanaongea.
Mm.
Hata vitabu vyetu vya dini vinasema imani isiyo na matendo imekufa.
Tumekufa.
Ukiambiwa lete imani na mtu akiambiwa lete matendo, mtu akileta matendo, imani yako iko wapi? Kwa hiyo imani, Dr.
Viambatane na
Magufuli alikuwa na imani akajumlisha na matendo.
Matendo.
Vinavyoongea leo sio imani ya Magufuli, ni vitendo vya Magufuli.
Ni vitendo. Alizungumza pia naye kwamba mtanikumbuka, na aliainisha kabisa mtanikumbuka kwa mema.
kwa mazuri.
Alizungumza mazuri. Alizungumza kwamba mtanikumbuka siku moja. Hiyo kauli ameizungumza na hatimaye yametokea haya. Hebu niambie ni nini kinamuongoza mtu kuweza ni kama alikuwa anatabiri siku moja mapema sana kabla
Mungu anamwandaa mtu na watu wake.
Ndio.
Hata wakati Nabii Musa anaondoka, ana kitabu kwa Kristo kinaitwa Deuteronomy au kwa Kiswahili Kumbukumbu la Torati. Ukiangalia kitabu chote cha Kumbukumbu ya Torati ni maneno Musa alikuwa anaongea kabla ya kuondoka, na alipomaliza na akaondoka. Kwa hiyo Mungu alimtengenezea Daktari John Pombe Magufuli maneno ya kuaga watu wake kwa yale mema aliyofanya, na akasema mtanikumbuka kwa mema.
Ndio.
Ni nani leo asiyemkumbuka Magufuli kwa ajili ya barabara? Ni nani asiyemkumbuka Magufuli kwa ajili ya ndege Tanzania? Ni nani asiyemkumbuka Magufuli kwa ajili ya watoto kusoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4? Ni nani asiyemkumbuka Magufuli mambo ya hospitali, nini, vituo vya afya? Ni nani asiyemkumbuka Magufuli juu ya nidhamu kazini? Nani asiyemkumbuka Magufuli? Yaani ukisema tunaweza tukakesha, tunaweza tukalisti na tukachanganyikiwa. Unaona? Kwa hiyo hakufanya maigizo. Hakufanya maigizo.
Maigizo. Mtazamaji, picha sasa ziko karibu kabisa, zinatuonyesha picha ambazo zinaelekea sasa katika uwanja wa Uhuru. Haya ni maeneo ya Chang'ombe karibu na chuo cha walimu, nyuma hapa kuelekea uwanja huu ambao ndipo shughuli nzima ya kutoa heshima ya mwili wa mheshimiwa wetu tutaweza kusikia. Sasa tusikilize huko njiani kuna nini kikubwa kinaendelea.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, matangazo ya moja kwa moja, na picha unazoziona sasa, hayo ni maeneo ya karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya elimu kwa maana ya DUCE, hapo maeneo ya Chang'ombe karibu kabisa na benki ya NBC, lakini mbele kidogo kuna kiwanja kikubwa kile kinachoitwa cha kwa Mkapa, almaarufu kama kwa Mkapa, lakini pembeni yake ndio kuna uwanja huo ambao mwili huu unapelekwa hapo, ambapo tumeona picha za awali kwamba Mheshimiwa Rais ameshafika maeneo hayo kwa ajili ya kupokea mwili huo. Hawa wananchi wanaokimbia maeneo haya tutarajii kuwa na wananchi wengi sana. Kwa vyote vile wananchi ambao wako maeneo haya watakuwa wameshaingia ndani ya uwanja, kwa sababu maeneo haya kuna viwanda, kuna taasisi mbalimbali hapa, kuna watu wengi sana. Tunategemea ba mlangoni ambao hawajaingia watakuwa mlangoni, watakuwa nje karibu na hapo. Haya ni maeneo ya Temeke, Chang'ombe, maeneo ya kule shule ya sekondari ya Kibasila, na kuna wafanyabiashara nje pale wanaouzauza nguo na jezi za michezo na kadhalika. Hayo maeneo ndio tutarajia kuona watu kama hao watakuwepo kule, lakini wengi watakuwa wako ndani ya uwanja kwa ajili ya kupokea mwili huu, lakini hatimaye kufuata zile protocol kwa ajili ya kumwaga na baadaye wote kutoa heshima mwisho. Lakini kikubwa kuna ibada takatifu itaendelea hapo. Mtumishi, watu ndio hawa wanaokuambia sasa upande wa pili wa Temeke nilokuambia ndio hawa hapa. Hawa sasa watakuwa wanatokea maeneo Mbagala, Temeke na sehemu nyingine kama huko, na upande ndio upande ule ambao kuna biashara mbalimbali na kuna parking, na kushoto kwa hiyo jengo tunaliona ni maeneo ambayo kuna uwanja wenyewe. Mtumishi.
Na maeneo haya ndio karibu kabisa na halmashauri ya Temeke, maeneo ambayo yamekaa ni ya halmashauri ya serikali.
Ndio.
Kwa hiyo ukivuka ndio nenda kule Kutemeke hospitali ambako kuna raia, lakini watu wengi sasa watakuwa kwa uwanjani kwa sababu watashuhudia kinachoendelea, na kwa sababu ni kuaga, nadhani wengi watakuwa uwanjani kwa ajili ya kuaga. Kwa hiyo hawa ni wale tu wanayetaka kuona msafara unapitaje, lakini na hawa baadaye wataingia uwanjani kwa sababu ni karibu na uwanja wa Taifa.
Ndio.
Unajua hapa ni Benjamin Mkapa Stadium ambao Uhuru ni kule nyuma yake pembezoni, kama unataka urudi kwenda chuo cha uhasibu.
Ndio. Ndio. Mtumishi, matangazo haya tunaonyesha hivi sasa yapo pamoja katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunamaana dunia inatazama kinachoendelea Tanzania sasa hivi. Tunapomtaja Dr. John Pombe Magufuli, rais alimaliza muda wake kwa changamoto ya afya, na kimsingi anatajwa Afrika, anatajwa duniani. Tuzungumze kwenye hilo. Mtu mmoja anazungumza hapa, tafakari zinawapeleka watu wengi duniani na wengi wanakuja kuungana naye mkono. Tumeona kwenye changamoto ya upimaji wa COVID ya kupeleka kupima viumbe ambavyo havina uhai na vyenye uhai, kwa mfano mapapai, matunda, ng'ombe na kadhalika, mbuzi walipimwa pale. Alizungumza kitu juu ya chanjo, dunia nzima imetafakari na wengine kuunga, wale wengi wameunga mkono yeye. Tumzungumzie mtu huyu mmoja.
Na hapo hapo tunaona mmoja ameandika bango "Rest in peace chuma cha Afrika."
Chuma cha Afrika.
Chuma cha Afrika.
Yeah.
Chuma cha Afrika.
Unajua hayati wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kama alivyosema alikuwa na karama. Wakati corona imeingia, viongozi wengi wa Afrika walikuwa kama sisimizi walioingia kwenye moto, wanatawanyika.
Ndio. Yeah.
Walitawanyika, yeye hakutawanyika. Aliambia taifa, msiogope, msiogope, ugonjwa huu hauna dawa na haujapatiwa kinga, haipo. Kwa hiyo aliyebaki ni Mungu.